Haya, mtazamaji wangu, toke Kenya kidogo tuende katika nchi jirani Tanzania, ambapo chama cha upinzani nchini Tanzania ACT Wazalendo kimesema kuwa pana haja ya serikali na upinzani kufanya mazungumzo ili kuzuia migogoro zaidi ya kisiasa nchi hiyo inapojitayarisha katika uchaguzi mkuu ujao. Katibu mkuu wa chama hicho Ado Shaibu alizungumza na mhariri wa NTV Bwana Paul Nabiswa, tunamuita mhariri wa Majambos, na alianza kumwelezea umuhimu wa mashauriano kati ya makundi yanayozozana, yani chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na chama tawala cha CCM.
Sisi tunaamini kwamba Watanzania wote ni wahanga wa ukamataji, utekaji na mauaji, kwa sababu unaweza ukawa haujakamatwa leo, lakini hauna hakika juu ya kesho yako. Rais Samia na serikali yake walianza kuzuia matukio halali ya kisiasa ikiwemo mikutano ya hadhara na maandamano. Hata sisi ACT Wazalendo mikutano yetu kadhaa imezuiwa nchini Tanzania. Ni kweli kwamba wanaotekwa wengi wanatoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini haimaanishi kwamba ni wote. Sisi tulikuwa na mgombea wetu wa udiwani aliyegombea katika moja ya kata katika jimbo la Temeke ametekwa, anaitwa ndugu Adinani, hapatikani mpaka leo, hatujui wapi alipo, na jeshi la polisi alitoi majawabu ya kueleweka. Kwa hiyo kila mmoja yupo katika kitisho cha kutekwa, kuumizwa na kupotezwa, na ndiyo maana baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kutangaza maandamano na viongozi wake waandamizi kukamatwa na kuwekwa korokoroni, kauli yetu ilikuwa ni kwamba mosi, tunalaani kwa nguvu zote kitendo cha serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwakamata viongozi waandamizi wa upinzani na kwa bahati mbaya ni karibu viongozi wote waandamizi wamekamatwa. Mwenyekiti wa chama amekamatwa, Mheshimiwa Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti Tundu Lissu, naibu katibu mkuu ndugu Kigaila na viongozi wengine kadhaa wamekamatwa na wanachama. Hili ni jambo ambalo halikubaliki na Rais Samia anatuma ujumbe mbaya kutokana na vitendo hivi. Wengi kupitia falsafa yake aliyoita 4R, falsafa ambayo msingi wake ni maridhiano na ujenzi mpya wa taifa la Tanzania, ni kana kwamba imewekwa kando na sasa anarejea katika utawala wa mkono wa chuma wa mtangulizi wake John Pombe Magufuli.